Taarifa kwa umma iliyotolewa na shirika la ndege la Precision Air Tanzania inaeleza kuwa tunasikitika kutangaza kuwa ndege ya Precision Air namba PW 494 inayotumia ndege ya ATR-42 kwenye mabano PWF ikiwa na abiria 39, watu wazima 38 na mtoto mchanga mmoja, ikisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba, imehusika katika ajali ikiwa inakaribia uwanja wa ndege wa Bukoba na kuanguka katika ziwa Victoria. Uokoaji unaendelea na tunaweza kuthibitisha abiria 26 wameokolewa na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Hakuna kifo kilichothibitishwa kwa sasa. Timu ya uchunguzi inayojumuisha wafanyakazi wa kiufundi wa Precision Air na TCAA pia imeondoka na kujiunga na timu ya uokoaji eneo la ajali. Tumeanzisha vituo vya taarifa Bukoba na Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam kituo kitakuwa Blue Sapphire Hotel Vingunguti, na kwa Bukoba kituo kitakuwa ELCT Hotel. Taarifa nyingine itatolewa saa 9 alasiri katika hoteli ya Serena, ukumbi wa mikutano wa Kivukoni 4. Taarifa hiyo kutoka shirika la ndege la Precision Air. Endelea kuwa nasi, nasi tutakupa taarifa kadri tunavyozipokea. Subscribe, lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Msasa Online. Endelea kuwa nasi.